Bana, mambo vipi mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya BIZOZA Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mama Dangote amkaribisha Bibi Zuchu kwenye kasri lao, na wengi wao wamekuwa wakifunguka mambo mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa wakati huu, na wengi wao wakasema ya kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Wale walikuwa wanasema kwamba Zuchu hapendi na Mama Dangote, tazama upendo ulio nao kwao sasa hivi wamebaki midomo wazi, kwani kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katikati yao, na wengi wao wakasema ya kwamba Zuchu bwana ndio basi tena kwa Mama Dangote, kwa sababu kila mtu alishajua kwamba Zuchu na Mama Dangote hawaelewani kabisa. Lakini leo hii Mama Dangote ameweza kuwaziba watu midomo, na kama unavyoona Bibi Zuchu ameweza kuwasili katika kasri la Mama Dangote na kila kitu kimeweza kwenda kuwa sawa kabisa, na kila mtu aliweza kufikiri ya kwamba huenda Mama Dangote asimpatie baraka yule mtoto, lakini kila kitu kimekuwa vile ambavyo inavyohitajika, maana watu wengi hawakuweza kutegemea kama haya yote yangeweza kutokea. Mungu aendelee kumsimamia Bibi Zuchu, kwani mtoto huyu amekuwa wa baraka sana katika maisha yake, kwa sababu kila mtu aliamini ya kwamba maisha yake yatakuwa tofauti na vile ambavyo watu wengine wamekuwa wakifikiria. Lakini leo hii ndugu jamaa na marafiki wote wameweza kuona upendo wa Mama Dangote kwa Bibi Zuchu. Kiukweli hata yeye mwenyewe Mama Dangote aliweza kushangaa baada ya kuweza kumuona mjukuu wake. Hili jambo bwana liliweza kumshangaza sana, na akisema kwamba ama hakika Diamondplatnumz kila watoto ambao wamekuwa, kila mwanamke ambaye anayezaa naye watoto huwa wanatoka naye copyright. Sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea kiukweli kimewafanya watu wengi wapigwe na